2% ya Wakenya wanapoaminika kuwa wanaishi na ulemavu humu nchini.
The bill takes a rights-based approach towards inclusion of persons with disabilities in Kenya and societal responsibilities to protect them and to ensure the full realization of their rights under the Constitution.
Rais William Ruto ametia saini mswada uliowasilishwa bungeni na seneta maalum Crystal Asige kuwa sheria.
Let me express my gratitude to the Honorable Senator Crystal Asige, and she is in our midst. Crystal Asige, congratulations. You have done the best for the people living with disability in Kenya, for the people of Kenya, and for humanity.
Sheria hii inatarajiwa kuwasaidia Wakenya wanaoishi na ulemavu kupata haki yao ya kisiasa, elimu, ajira na uwezo wa kuingia na kutoka katika jumba lolote.
The law fortifies the legal framework protecting the rights of persons with disabilities by offering clearer definitions, strengthening protections against discrimination, and mandating the implementation of affirmative action measures across various sectors.
Akitia saini mswada ule, Rais William Ruto amedokeza kuwa atahakikisha unatekelezwa kwa manufaa ya Wakenya wanaoishi na ulemavu. Wanaoishi na ulemavu pia wanatarajiwa kuwa wanapokea ruzuku kwa baadhi ya bidhaa wanazozinunua.
This framework provides a robust, inclusive framework that provides all the necessary incentives, necessary safeguards to make sure people living with disabilities live their full lives as the rest of society. And the ministry concerned, the Ministry of Labor, will take lead.
Kando na hayo, katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto ameshikilia msimamo kuwa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu wa vyuo vikuu unaendelea kuzaa matunda, akisisitiza vyuo vikuu vilivyokuwa vinadaiwa madeni mengi watakuwa na uwezo wa kuyalipa.
This new funding model has resolved the long-standing challenge of chronic underfunding that had pushed many public universities to the brink of bankruptcy. Today, these institutions are on the path to financial recovery and are expected to clear their debts in the coming years.
Zablon Macharia, Undugu TV.